بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumweleza Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na tulitaja biidhnillahi ta'ala katika kikao chetu cha leo tutazungumzia kisa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza katika aya moja ya Surat al-Baqara baina ya Ibrahim alayhi salam na mfalme An-Numrud au An-Numrud. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. Hukumwona yule aliyehojiana na Ibrahim juu ya Mola wake kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufalme. Ibrahim aliposema Mola wangu ni yule ambaye huhuisha na kufisha, yeye akasema mimi pia nahuisha na kufisha. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Ibrahim akasema Allah hulichomozesha jua mashariki, basi wewe lichomozeshe magharibi. Fabuhita alladhi kafara, akafedheheka yule aliyekufuru. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, na Allah hawaongoi watu madhalim. Tulitaja jana hijra ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, akaingia katika nchi inayojulikana kama Babil, Kiingereza waita Babylonia au Babylon. Ni sehemu iko kusini mwa Iraq karibu na Baghdad. Yajulikana katika tarehe kuwa ni katika sehemu ambazo zilikuwa na maendeleo mwanzo kabisa huko nyuma. Baghdad ilikuwa yatajika kutoka wakati wa Ibrahim alayhi salatu wassalam huko nyuma, na Babil, na mpaka leo tarehe yake iko ndani ya nchi ya Iraq. Alipofika sehemu ya Babil, ambao baadhi ya wanawavyuoni wasema kuwa ndiyo sehemu ambayo Ibrahim alikuwepo kabla ya kufanya nini hijra, kabla ya kuondoka Iraq. Bimaana hiki kisa ambacho kimetokea baina ya Ibrahim na Namrud, nitakuja swali ili ni kabla ya yeye kutoka nchi yake au baada yake. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza sisi kuhusu hiki kisa, hakusema ni kabla ya hijra au baada ya hijra, kila ametueleza hili tukio. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk. والسبب الذي من أجله حاج هذا الرجل إبراهيم في ربه هو أن الله آتاه الملك وأنعم عليه. Sababu Iliyompelekea huyu bwana kufanya ushindani na mjadala na Ibrahim alayhi salam ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa neema ya ufalme. Na hapa kuna faida nataka niigusie. Allah subhanahu wa ta'ala akiuzungumzia uongozi katika Qur'an hujinasibishia yeye, bimaana hakuna anayeweza kumweka kiongozi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata mkapiga kura, ili niwe wazi zaidi, tuseme hapa sasa hivi mkaambiwa nyinyi mliokuwa hapa ndani pigeni kura kiongozi awe nani, nyote mkampigia kura mtu mmoja, Allah akataka yule wa pili awe, atakuwa. Hachaguliwi na masanduku, huchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukimwona kiongozi yoyote yuko juu yako, jua mwanzo Allah amemchagua awe kiongozi juu yako, bila ya kuangalia ni mwema ni muovu. Hayo mambo mengine sasa fuata, sababu huyu hakuwa mwema. Huyu sasa hivi tunamzungumzia hakuwa mwema, na Allah asema an atahu Allahu almulk, na Allah amempa ufalme. Lakini kuna qaida Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika huu ulimwengu kuhusu hao viongozi, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Kwa Allah huwafanya viongozi madhalim juu ya watu madhalim kwa sababu ya madhambi walioyachuma. Na ndio maana mara nyingi huzungumza nikasema hapa, na wanaovyuoni wetu watueleze hili jambo, na Qur'an haikuacha. Mwajisumbua nyinyi kuweka vikao vingi vya kutukana viongozi. Ikiwa mwataka viongozi wenu wawe wema, mwanzo kuweni nyinyi wema. Ikiwa nyinyi si wema, basi wallahi Allah atawasalitishia viongozi madhalima mjaona. Kila unachokifanya kwa raia mwenzako katika dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala atawasalitishia viongozi watakaotoa kila dhulma mnaoifanya. Ukiona kumezidi sana mambo ya ushuru na nini, watu wakamuliwa kwa sababu wevi, Allah yuwazitoa. Nyinyi ni wevi, nyinyi chini huku wevi. Nani anaweza kukataa hili? Tutaanza kutaja aya moja moja inayotia ushahidi wa haya niliyosema. Allah subhanahu wa ta'ala sema, Qul illahumma malikal mulki. Muhifadhi lakini tuizingatia. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kwa hivyo anayempa ufalme anayemtaka nani? Allah. Allah ndiye anayempa uongozi anayemtaka. Na hata alipotaka kumweka binadamu kuwa ndio mtawala katika hii ardhi na mwenye kuipeleka hii ardhi hapa chini, akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yusuf alayhi salam katika dua yake asema rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Na hapa pia huyu na uovu aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk. Na ukitaka kujua kiongozi wa vile watu wake wako, mwangalie Firaun. Firaun ambaye amefikia mpaka kudai uungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema fastakhaffa qaumahu faata'u, aliwafanya wajinga watu wake, wapumbavu watu wake wakamtii, kisha akasema innahum kanu qauman fasiqin, kwa sababu wenyewe walikuwa ni watu waovu, Allah akawawekea juu yao Firaun. Na kila watu wakiwa wema Allah atawawekea wema juu yao, na ndio maana masahaba walivyokuwa ni wema Allah akawekea nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Na kila watu walipobadilika na viongozi wao wakabadilika. Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah, al-Khalifatul Umawi, Alifuatwa na jamaa mmoja kwa hamasa sana, akamwambia limadha la tata'ammaruna alaina, mbona hamfuati nyinyi sera za Umar juu yetu za uadilifu? Kwani hamkumsikia Umar alivyokuwa mwadilifu? Limadha la tata'ammaruna alaina? Qala tabadharu nata'ammara alaikum. Na nyinyi kuweni kama Abu Dharr katika zuhdi, muwe hamuitaki dunia, sisi tutakuwa kama Umar juu yenu. Lakini ikiwa ni waovu basi tutabaki hivi hivi. Sisi si Allah subhanahu wa ta'ala amewasalitishia. Al-Hasan al-Basri rahimahullah alikuwa yale anayoyafanya Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi katika kuua na dhulma alikuwa akifanya, alikuwa akiwaambia jamaa zake, innal hajjaja iqabun min Allah. Muona huyo Hajjaj ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tuqabilu iqab Allah bisuyufikum, msikabili adhabu ya Allah kwa panga zenu mkataka kutoka nje ya taa ya kiongozi, la, lakini rudini kwa Allah, fanyeni tauba na Allah atabadilisha aliye bora. Sijui mmeeleweka mpaka hapa. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wayafu an kathir. Allah kuna mengi yasamehe. Lau kama angetupatiliza kwa kile tunachokifanya, kila tunachokifanya, mujue tungeangamia sisi. Mtu auza tomato si mwaminifu, auza vitunguu si mwaminifu, akija mwenzake kununua vitunguu vyenyewe vitatu, kisha atia kimoja kibovu, muuzaji vitunguu, kisha yule yule anshika gazeti, wameimba kweli kweli, wewe wameimba, wameiba, wewe mwizi wewe wa vitunguu, si utaibiwa tu. Ndivyo inavyokwenda hivi, fahamu. Zikitaka kupigwa kura njoo niulize, nitakwambia nani atakuwa kiongozi. Si mchawi mimi. Sifanyi sihir wala, nitakwambia kulingana na hali zenu mlivyo, tuangalie hivi, kisha hapa aweza kupita huyu na atapita biidhnillah, utaona tu. Zikaribia njoo ulize. Ama utaka nikwambie kuanzia sasa kwa siri, lakini kwambie kweli, usipige kelele hapo. Watu walikwenda kwenye masanduku na fujo, kisha rais akawa mwingine, tushinda, tundhulumiwa. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Na wakati mwingine ana afadhali wewe, kumbe ulikuwa mtafuta dhalimu mkubwa zaidi, hamjui, basi yule mkapewa dhalimu mdogo. Nje kutuambia hapa kiongozi fulani alikuwa mwadilifu, mara akifa aonekana alikuwa mwivi kweli. Akifa tu watu walikuwa yule bwana kama yule hakuna. Akifa tu kumbe alikuwa kumbe. Ni hivyo. Kiongozi ni sura na picha ya nani? Ya raia waliokuwa chini. Ukitaka kujua raia wa nchi yote wako vipi, angalia viongozi wao. Ukiona waizi, ujue huku chini kuna majambazi, kwa sababu yule ni katika wao. Kiongozi anatoka mmoja wao tu, kaeko pale juu. Mtaibiwa nyinyi mpaka muuze tomato kwa uadilifu. Ikiwa huku chini ni waizi na kule juu atakuwa waizi, hivyo hivyo. Hii ilikuwa ni faida tu imenijidia niwakumbushe, kisha turudi hapa. Kwa huyu bwana Allah alimpa neema ya ufalme, na kuna watu zile neema wakipewa na Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni sababu ya wao kuharibikiwa, kwa sababu zile neema zikawapelekea kufanya kibri mpaka mwisho kufanya mambo ya ajabu kama haya aliyofanya huyu bwana, kudai kuwa yeye ni Mungu haswa. Ibrahim alayhi salatu wassalam akakutana na huyu bwana Maliku Babil, mfalme wa Babil, yuqalu lahu an-Namrud au an-Namrud bidhal, yote sawa, Ibn Kan'an. Kana min muluki dunya, namna alivyokuwa na ufalme na jeshi walikuwa yuwamiliki dunia, si pale tu peke yake, dunia nzima iko chini yake.
Na tangu kuumbwa kwa hii dunia watu wanne peke yake ndio wametawala ulimwengu mzima. Msidanganywe sijui kuna super power, super nini, hakuna chochote. Wamepita hawa watu wanne basi ndio waliotawala ulimwengu mzima, mashariki na magharibi, kusini kaskazini. Na huu ni mmoja wao. Wawili walikuwa ni makafiri na wawili walikuwa ni waumini. Katika makafiri waliotawala ulimwengu mzima, mmoja wao ni nani? An-Namrud. Na mwingine ni Bukhtu Nassar ambaye aliwaua sana Mayahudi, Bukhtu Nassar. Na upande wa wafalme ambao walikuwa ni waumini waliomiliki ulimwengu mzima, Suleiman alayhi salatu wassalam na Dhul Qarnain ambaye mumsoma katika suratul Kahf. Wayasalunaka an dhil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi. Huyo alitawala ulimwengu mzima. Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanavyotaja watu wa tarikh, pamoja na kuwa huyu mfalme alikuwa ni kafir, lakini yeye akiwa pale chini yake pia ana haki katika ile nchi wanaoishi. Fajaa yatlubu almira, walikuwa wale raia wakipewa chakula na kiongozi, kila mtu apewa chakula chake, na hasa ikiwa kuna shida ya chakula kama vile ilivyokuwa wakifanyiwa wapi Misr wakati wa Yusuf alayhi salatu wassalam. Fanadhara Ibrahim fi rabbih tabaraka wa taala, na yule bwana ni kama akasikia huyu Ibrahim amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akataka kujadiliana naye kuhusu huyo anayemwabudu. Faqala lahu Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ibrahim akamwambia Mola wangu mlezi ni yule ambaye huhuisha na kufisha. Lianna dhalika ar-rajul kana yad'i annahu rabbun ma'a Allah, alikuwa bwana adai yeye pia ni yuko pamoja na Allah katika kazi hii ya kuhuisha kufisha, na yeye ni Mungu pia, yeye Mungu wa pili anavyodai. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. Bwana akasema na mimi pia nahuisha na fisha. Wanaovyuoni waeleza kuhuisha kwake na kufisha alikuwa kusudia nini? Akusudia yati birajulaini, huleta watu wawili ambao wamehukumiwa wote wawili al-i'dam al-maut, wauawe. Thumma qabla at-tanfidh, kabla ya kutekelezwa ile hukumu ya kifo kwa wale watu wawili, yusamihu ahadahuma, yomsamehe mmoja, kisha hukumu yapitishwa kwa mmoja yuuawe. Fayakunu alladhi samahahu kaannahu mata faahyahu, kwa yule aliyemsamehe ni kama ati amekufa yeye akampa uhai, ilikuwa tayari ashahukumiwa kifo, mimi nikamwacha. Na yule mwingine aliyemhukumia kifo akamuua, yule amemfisha. Na hii ni talbis na tadlis na uongo mkubwa sana. Allahu yuhyi min al-adam, na huu mfano wake ni kama mfano wa nani? Ni kama mfano wa Al-Jufri. Unaweza kushtuka, Al-Jufri afanye kama Namrud. Al-Jufri yake kali yake yasema al-awliya yakhluquna al-ajinna fi butuni al-ummahat. Hii asema wazi, si ati mambo kuficha, iko kwenye YouTube, asema wazi wazi kuwa mawalii waumba watoto katika matumbo ya mama zao, lakini sisi twazuia hii kwa sababu isije mwanamke akabeba mimba kisha akadai mtoto anaumbwa na walii. Ndio maana hatusemi, lakini hii iko. Akaambiwa dalili yako nini? Akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kuna wengi wanaoumba lakini Allah ndiye mbora katika wao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Kwa hivyo kila aya inayosema wayabuduna min dunillahi kadha au aliha, Allah akitajiri, kwa hivyo kuna miungu wengi, lakini sisi tumwabudu huyu tu, na wale wengine pia miungu wale.
Allah subhanahu wa ta'ala aumba min al-adam, kitu ambacho hakuna. Hao wengine watengeza kama ni sanamu, lile gogo alitoa wapi? Amekata mti ambao unaumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tuliwahi kueleza katika sharh kitabu tauhid. Lakini tizama namna gani yani athibitisha jambo ambalo haliwezekani. Hata Makuraish pia hawajawahi kusema katika kufuru yao kuwa Lata na Uzza na Manata waumba, ili hawajasema. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ili walijua, hawezi kusema lakini kuna walii yaumba. Allah akisema aruni madha khalaqu min al-ard, aruni madha khalaqu min al-ard, nionyesheni wameumba nini katika hii ardhi, hao mnaoabudu pasi na Allah. Kumbe Al-Jufri alikuwa sema mimi naye wangu anaumba pasi na wewe ya Allah. Anao jawabu hapa Al-Jufri. Hadha ar-rajul khabith. Weka sirika utakavyokasirika, lakini hata siku moja hutukinaishi kuna walii waumba mtoto ndani ya tumbo, hata siku moja. Ikiwa huna heshima na Allah, wewe umtetea Al-Jufri kwa hisabu ya kumkosea heshima Rabbul Alamin, uffil lak, uffil lak. Hii shirki Abu Jahal wallahi hajaifanya. Abu Jahal hadha Firaun hadhi al-umma hajawahi kusema kuna muumba pamoja na Allah, na Qur'ani yazungumza wazi, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Allah. Hakuna mtu sijaona aliyefanya shirki katika kuna anayeumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa hii shirki ametangaza Al-Jufri peke yake. Najua kuna watu wakasirika. Kuna siku nilizungumza nikasema Abu Jahl hadha al-asr al-Jufri, mwakasirika bure, lakini si hivi yosema. Nendeni katika mitandao muone, si ati yuwaficha, yosema wazi. Hadha yatakallam yani yatabajjah, kwa hii ni aqida yake, hana wasiwasi. Sasa wewe wasema yule ni kafiri, sijakwambia, sijafika hapo, si kazi yangu, lakini hii ni itikadi yake. Wallahu almusta'an. Aturudi hapa kwa huyu bwana akasema ana uhyi wa umit. Tarakahu Ibrahim alayhi salatu wassalam ila dalilin awdah min hadha ad-dalil, kampelekea katika dalili kwa wazi kabisa ambao hawezi kufanya talbisi ndani yake na kadhib. Wadhālika liyafdahahu ala almala, sababu mjadala ulikuwa mbele za watu, Ibrahim akataka kumfedhesha, aidhihirishe kwa watu kwa huyu bwana hana chochote. Ni kama kumwambia idha kunta tad'i annaka tuhyi wa tumit, ikiwa wewe wadai kuwa wewe wahuisha na wafisha, fa ana atika bi absat minha, nitakuletea sahari zaidi kuliko acha kuhuisha na kufisha. Mtu aweza kuhuisha na kufisha, kulitoa jua upande wa magharibi kulipeleka mashariki nini? Ikiwa waweza kuhuisha na kufisha, iti bishamsi min almaghrib. Sasa fanya hivi wewe, hili jua kila siku tukiamka sisi lachomoza upande wa mashariki, wewe lilete upande wa magharibi huku, kisha ulitoa upande wa magharibi lielekee mashariki. Sababu Mola wangu mimi ni yule ambaye kila siku tukiamka asubuhi atutolea jua upande wa mashariki alipeleka magharibi kila siku. Sasa ikiwa wewe wahuisha na kufisha, ifanye hii kazi, lilete kutoka magharibi huko, siku ya leo likifika kule liregeshe hivi, usiliwache liende, liregeshe kutoka magharibi ulilete upande wa pili. Fabuhita alladhi kafara, jamaa akafedheka kimya. Ushaona ile waita nini hizi, dialogue went wrong, ndio hii inkwenda kombo. Jamaa kabaki anshtuka, hana jawabu, hajui ajibu nini, inqata'a walam yajid jawaban. Sasa Ibrahim maskini alayhi salatu wassalam amekuja pale kupewa haki yake. Wewe mwenyewe ndio ukajifanya wajua sana mpaka kujidai ni Mungu wewe na nini. Hana kosa lolote, akakuthibitishia kwa dalili na hujja kuwa wewe ni muongo na ukafedheka mbele za watu wote.
Akamfukuza kumpa chakula, lam yu'tihi at-ta'am uqubatan li Ibrahim salawatullah salam liajli hadhihi al-munadhara. Sababu ya mjadala alipomshinda basi sasa ndo uondoke hapo upate kitu. Akaondoka kama achilia mbali. Lakini mjadala alishindwa. Mjadala alishindwa. Hakuweza kusimama mbele ya hizi hujja alizotoa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Ibrahim alayhi salatu wassalam si tukio hili peke yake ndio aliwahi kukabiliana na mfalme katika wafalme wa sehemu hizi. Kuna tukio ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja katika sunna, si hili. Na matukio yaliyotokea Ibrahim alayhi salatu wassalam ni mingi. Hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu قال صلى الله عليه وسلم لم يكذب إبراهيم عليه السلام إلا ثلاثة كذبات. Hakusema uongo Ibrahim alayhi salatu wassalam isipokuwa katika sehemu tatu. Thintaini minhunna fi dhati Allahi azza wa jalla. Sehemu mbili katika ule uongo aliotumia katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inni saqim, mimi ni mgonjwa. Hapa ni kwa ajili ya kuitetea tauhid, atayavunja yale masanamu. Na sehemu nyingine bal fa'alahu kabiruhum hadha, aliyefanya ile kazi ya kuvunja masanamu ni huyu mkubwa wao, na ili tulizungumzia huko nyuma. Na tukio la tatu ndio hilo ambalo alikutana Jabbar min aljababira, katika wafalme na viongozi majabari ambao alikutana nao. Na hiki kisa kidogo ni kirefu, tutakiweka inshallah taala tukizungumzia kesho biidhnillah taala, sababu ya wakati hautatosha wakati. Usiniambie kila siku naweka kwenye suspense. Hakuna wakati, na kila siku tutasimama hivyo, tutasimama kuna kisa kesho, tutasimama kesho kuna kisa kingine mpaka tumalize. Kwa hivyo kesho inshallah biidhnillah taala tutamzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam, hii sehemu ya tatu hii ambayo amekutana na huyu mfalme Jabbar, ili kwenda vipi biidhnillah taala tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.